Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Ya moja kwa moja kutoka 98.1 Wapo Radio FM kwa wale wote wanaotufuatilia kupitia Shalom TV.
Tengeneza, tengeneza.
Hii ni Wapo Media. Wimbo Tengeneza na Bwana. Mtumishi wa Mungu Samson Simon amekuletea wimbo huu mzuri kabisa unaohamasisha watu wote duniani na Watanzania wote kutengeneza na Mungu, maana hakika Yesu anarudi. Hakika ukimhitaji mtumishi wa Mungu huyu, basi unaweza ukampigia simu namba hizo hapo, ziko hapo juu kwenye video hii 0788525913.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Naam, ataweza kufika katika kanisa lolote lile, mkutano wowote wa Injili, na ataweza kuachia nyimbo hii kwa ajili ya kuhudumia watu wote watakao kuwepo eneo la tukio mahali hapo.
Tengeneza, tengeneza.
Mtumishi wa Mungu huyu pia ni mwandishi wa habari kwenye online TV inayoitwa KST TV, lakini pia yupo chini ya kanisa la Sinai Missions International, wanapatikana Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Hakika anakuambia tengeneza na Bwana. Wewe kama bado hujatengeneza na Bwana unachelewa.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Hebu tengeneza, tengeneza tafadhali, tengeneza kweli, tengeneza. Sikiliza, ukitengeneza na Bwana kuna mambo yatabadilika kwako. Hii ni Wapo FM Radio 98.1. Usichelewe kutengeneza na Bwana. Wai sasa.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
98.1 WAP FM Radio. Unaweza ukampigia simu mtumishi wa Mungu huyu kumpa ongera kwa huduma, lakini pia unaweza ukamwalika, lakini ukaandika Tengeneza na Bwana Festival.
Tengeneza, tengeneza.
Nyimbo hii inaruka moja kwa moja kupitia Wapo FM, lakini tumeipa jina la Tengeneza na Bwana Festival Tanzania. Popote ulipo, mtumishi wa Mungu huyu ameweza kutoa albamu ya nyimbo 7, ikiwemo hii hapa ambayo ndio inayotambulisha albamu yake nzima ya nyimbo zote 7.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Hivyo basi ukimwalika kwenye mkutano wa Injili na mahali popote pale, basi ataweza kuhudumia kusanyiko na Yesu atashuka kwa ajili ya kufungua watu mahali pale.
Tengeneza,
Hii ni Tengeneza na Bwana Festival, Wapo FM Radio 98.1. Endelea kusikiliza.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Msikilizaji wangu popote ulipo na mtazamaji wa KSTV, kama unabarikiwa na ujumbe wa nyimbo hii, basi unaweza ukaandika comment yako hapo.
Tengeneza, tengeneza.
Unaweza ukatumia namba hiyo kumtumia message mtumishi wa Mungu huyo, lakini pia hapo ukaandika comment yako hapo chini ya video hii, au ukaandika chochote kile. Huyo anaitwa Samson Simon. Lakini pia moja kwa moja kutoka hapa studio zetu za KSTV, mimi ni Papa Toto ya Mungu ninayekuletea matangazo haya moja kwa moja live hapa ndani ya mjengo hapo Wapo FM yupo Prince William.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Lakini pia unaweza kufuatilia vipindi hivi siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na Jumapili. Utaweza kusikiliza mambo mengi hapo kupitia Wapo FM Radio.
Tengeneza, tengeneza.
Lakini wewe kama hujasubscribe KSTV, unaweza ukasubscribe, alafu utaweza kujipatia mambo mazuri kabisa huko, mambo yatakuwa mazuri. Tengeneza na Bwana Festival au Yesu Anarudi Festival, basi iwe kwa ajili yako. Mwalike mtumishi wa Mungu huyu, atafika popote pale ulipo kwa wakati kabisa. We piga simu tu, yupo tayari mahali popote pale hapa Tanzania na nje ya nchi, ukiwa Kenya, Rwanda, Burundi, South Africa, Congo, Malawi, Zambia, basi kama unataka Tengeneza na Bwana, yupo mtumishi wa Mungu pakwa mafuta wa Bwana ambaye Mungu amemjalia vipawa vyote unavyovijua vyote ambavyo Mungu ameweza kuviachilia, basi yeye ameneemeka kupata.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon. Tengeneza, tengeneza.
Anahubiri, anaimba, anaandika habari za Injili na anafanya huduma ya Mungu kwa viwango vya juu sana. Ni mtumishi ambaye amenyenyekea sana na Bwana anamtumia kwa viwango vingine. Msije mkasema nimemsemea, lakini ukitaka kufahamu mengi kuhusiana na mtumishi wa Mungu huyu, basi unafika hemani pale Sinai Pentecostal Center.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Mungu amempa wazazi wazuri, yupo mchungaji kiongozi Christina Kalinga, lakini yuko pia askofu ambaye anaitwa Edward Amos Kalinga.
Tengeneza, tengeneza.
Yupo kwenye idara ya utangazaji kupitia media ya KSTV ambayo kirefu chake ni Kubali Kutii Sauti Teule, ambayo ipo hapo Sinai Pentecostal Center.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Ameweza kupewa idara hiyo baada ya Mungu kumpatia vipawa vyote au karama zote na kumuonesha baba wa kiroho ambaye atamlea kiroho. Ndipo alipoweza kumkutanisha na Bishop Edward Amos Kalinga pamoja na mchungaji Christina Kalinga, lakini pia akamkutanisha na huduma ya kimataifa ambayo inajulikana kwa jina la Sinai Missions International. Yeye yupo hapa Sinai Pentecostal Center kama mwandishi wa habari za ufalme wa Mungu, lakini pia yuko kwenye idara ya uinjilisti ambayo anaisimamia ya kimataifa.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Matawi yote ya Sinai Pentecostal Center, na maanisha kimataifa, Tanzania nzima pamoja na nje ya nchi, nikimaanisha Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi, matawi yote ya Sinai Pentecostal Center, yeye ndiye mkurugenzi wa idara ya uinjilisti na habari, ambayo anaweza kueneza habari kwa njia ya mtandao na njia ya live kabisa, na anahubiri. Mungu amemjalia pia na huduma zote tano. Ana uwezo wa kuhubiri, ana uwezo wa uinjilisti, ualimu, utume, unabii, amemjalia.
Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.
Na ukitaka kuthibitisha haya yote, si una uwezo kuwasiliana na askofu ambaye yeye ndiye anayemsimamia kwenye zote hizi tano ambazo Mungu amempa. Baada ya Mungu kumpa mtumishi wa Mungu huduma hizi, alimuelekeza kwa Askofu Edward Amos Kalinga, na askofu alimpokea pamoja na mchungaji Christina Kalinga, na sasa yupo kwenye ofisi ya askofu akitenda kazi. Basi baada ya kupata taarifa fupi kuhusiana na mtumishi wa Mungu huyu Samson Simon anayekuambia tengeneza na Bwana, unaweza ukampigia simu sasa na kumwalika sasa kwenye huduma Sinai Pentecostal Center. Yes, anapatikana Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Wewe piga simu tu ataweza kuwasili. Mungu akubariki sana, tengeneza na Bwana.
Yesu anarudi kutoka Yesu anarudi kutoka kwake Simon Samson Simon.